Hebu tumshangilie Bwana kupitia mtumishi wake. Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema leo ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Jumapili ambayo Mungu ameikubali tuweze kufika katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu tulikuwepo mahali hapa tangu siku ya jana au Ijumaa usiku, na jana tuliendelea, na leo tunaendelea, na kesho tutaendelea, na siku ya Jumanne tutaendelea, na siku ya Jumatano tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Alhamisi hamtatuona. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tumesharudi nyumbani. Amen. Lakini Mungu amekubali na imempendeza tuwepo mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilisema kwamba ni mtu wa makelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasahau. Sasa niliwapa kanuni mbili kwa nini tunapiga makelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliongea jana kwamba tunapopiga makelele maadui zetu tunawachanganya. Amen. Yaani ukipiga kelele unawachanganya maadui zako au watu waliokuwa wanafuatilia wakufanyia vitu vibaya. Unapopiga kelele watu wanashtuka, wanakimbia, wanaacha mipango yao, wanaacha nia zao, wanaondoka, wanakuacha huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilisema kwamba wana wa Israeli walipokuambiwa kwamba wazunguke ile boma ya Yeriko, wakalizunguka kimya kimya, lakini Mungu aliwaambia kwamba siku ya saba mtapiga kelele. Na ilipofika siku ya saba, walipoanza kupiga kelele, zile kuta zikaanguka, nyufa zikatokea, mji ukaanguka. Wana wa Israeli wakapanda Yeriko, wakateka mateka. Haleluya! Lakini siri kubwa ya ushindi wao katika vita ile ilikuwa ni kufanyaje? Kupiga kelele. Hakuna kitu kingine. Nani ambaye anasema mimi siwezi kupiga kelele? Unajua wanaopiga makelele natakiwa ni watu wenye makoromero makubwa sana. Hao watu wanaopiga kelele ni watu wenye vitambi. Hao wanaopiga makelele ni watu ambao wamekonda sana, yani miili yao haina afya, hao ndio wanaweza kupiga kelele. Lakini tuna uwezo wa kupiga kelele watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikaomba na principle nyingine. Kwa nini Gideon alipambana katika ile vita, alipiga kelele na akashinda? Ni kwa sababu Mungu alimwambia kwamba hii ndiyo siri ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nitawapa nyingine ya tatu. Amen. Ndio tumeanza hiyo. Ndio tumeanza hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Yehoshafat mfalme wa Israeli alikuwa amezungukwa na jeshi, na jeshi la wafalme watano wakamzingira, wakamwambia, wakatuma ujumbe, Yehoshafat, wewe unasema Mungu wako anakupigania, sasa leo tumekukamata. Kama kweli wewe unaweza kupigana na sisi, toka uje kuvitani, tupigane. Haya, njoo tupigane. Wafalme watano na majeshi yao wamekutana. Yehoshafat akaogopa sana, akaenda kwenye nyumba ya Mungu, akapiga magoti, akamlilia Mungu, yani watu hawa ni wengi, Mungu mimi nitapigana nao vipi? Mungu akamwambia, simama, usiogope, vita hivi ni vita ya Bwana. Akasimama, akawaambia, sasa nyie nendeni vitani. Wakati wanaenda vitani, unajua kitu cha ajabu sana, Wakati wanaenda vitani, Mungu akamwambia Yehoshafati na wafalme na manabii na makuhani, haya sasa nyinyi makuhani nendeni mbele, chukueni matarumbeta, chukueni vinubi, na nyinyi waimbaji tangulieni mbele, na sisi jeshi tutafuata nyuma. Kwa hiyo wakati wanaenda vitani, wale wamejiandaa kwamba tunakwenda kupigana, wafalme watano wamejiandaa na silaha zote nzito nzito, lakini neno la Bwana linasema walipofika katika eneo la vita, makuhani wakaanza kupuliza tarumbeta zao, waimbaji wakaanza kuimba haleluya, haleluya. Unajua ilikuwa kama kichekesho kwamba watu wanajiandaa kupigana, alafu watu wanaimba, wanapiga mziki, wanacheza, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu wa ajabu. Yaani ilikuwa ni ajabu sana. Lakini wakati walipokuwa wakiimba, Bwana akaleta kuchanganyikiwa katika jeshi la wale maadui wa Israeli, wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Haleluya! Wakaanza kupigana, na Biblia inasema wakakimbia, na Mungu akashusha mawe mazito yakaanza kuporomoka milimani. Wale wanajeshi wakaanza kupigwa na yale mawe, wengine wakadumbukia kwenye mashimo. Bwana akaitetea taifa la Israeli, akatengeneza wokovu mkubwa namna hiyo. Watu walipokuwa wakimsifu Bwana, watu walipokuwa wakipiga kelele, watu walipokuwa wakiimba haleluya. Hiyo ni saa nyingine ya ushindi katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kufanya practice leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Waimbaji, naomba tushike vinanda vyetu. Haya, wenye kanga, wenye nini, naomba tusimame. Kanisa la Bwana tusimame. Tunakwenda kumfanyia Bwana shangwe na kupiga kelele kwa Mungu wetu aliye hai. Haleluya, haleluya. Vinyamkela, majini, mapepo, maadui zako wanayonyemelea maisha yako watakimbia na wewe utasonga mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko sawa sawa? Tayari? Tuko sawa sawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes! Glory to God! Glory to God! The King of Kings, we praise you, we glorify the Father of heaven, we glorify you, we glorify you. You are the King, you are the Lord. We bless you, Lord Jesus. We give the glory. We bless you, Jesus. We bless you, Almighty God. We bless you, Almighty. Pigie Bwana kelele, pigie Bwana kelele, maana ndiye Bwana, ndiye Mwokozi. Pigie Bwana kelele. Hallelujah! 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 Yes. Hallelujah! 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 Yes. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kuwepo katika nyumba ya Bwana siku ya leo, na nimesema kwamba imempendeza Mungu tuwe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hizi siku chache ambazo tumepata neema ya kuwa mahali hapa, ingawa tuna mambo mengi, lakini Mungu ametupa neema kwa mambo yale ambayo tutawapa. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulianza na makusudi ya kuzaliwa kwa Yesu. Wengine hawakuwepo, nitatoa introduction kidogo alafu tutaendelea na somo letu la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulianza somo letu kwa makusudi ya kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tunashangilia tu kwamba Yesu amezaliwa. Ni kweli amezaliwa. Na tunaposherehekea Christmas hizi Tunashangilia na kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu, lakini kimantiki, kimahesabu, tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu haijulikani, si ndio? Haijulikani kwamba alizaliwa tarehe ngapi. Sasa hii ni kwa nini sasa tarehe 25 mwezi wa 12 inaadhimishwa kama siku ya Christmas? Kwamba kulikuwa na sherehe za mapagani za kutoa nini? Sadaka. Walikuwa wanatoa sadaka wapagani, wale wasiomjua Mungu, watu wa mataifa. Siku ya tarehe 25 walikuwa wanachinja wanyama, wanapelekeana zawadi nini na nini. Kwa hiyo walikuwa wanafanya ibada zao. Amen. Na alipozaliwa Yesu, haya mambo yalikuwa yanaendelea duniani, yalikuwa yanaendelea, na akayaacha yakawa yanafanyaje? Yanaendelea. Ikatokea siku moja mfalme mmoja naye akaokoka, mfalme wa Rumi. Na kipindi hicho Rumi ilikuwa inakamata dola ya ulimwengu kwa kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka kuna mambo ambayo mfalme Nebukadneza aliota au aliona katika njozi, sanamu yenye mambo manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Nebukadneza alipoota ile ndoto na Danieli alipokuja kutafsiri, alitafsiri mambo haya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwamba mfalme, kuna utawala wa aina nne utakaotawala. Kuna ufalme wako wewe Nebukadneza ambaye ndio kichwa cha dhahabu. Ufalme wako una nguvu sana. Alafu baada ya wewe kuwa na nguvu watauharibu ufalme wako. Alafu kutakuwa na ufalme mwingine. Alafu mwishoni kutakuwa na ufalme wa Warumi. Na katika ufalme ule wa Rumi, katika sanamu ile, Biblia inasema kulikuwa na chuma na udongo vimeshikamana pamoja katika ile sanamu, kwamba chini ya nyayo kulikuwa na chuma, kulikuwa na udongo vimeshikamana pamoja, na ile sanamu ikawa imesimama kubwa sana, inatisha. Lakini kukawa na jiwe. Biblia inasema ni jiwe ambalo halikutengenezwa kwa mfano wa mikono ya kibinadamu, ni jiwe ambalo limechongwa kwa namna yake. Biblia inasema huyu mfalme akaota, akaona katika njozi yake jiwe limekuja, lilipokuja likaipiga ile sanamu chini kwenye nyayo, kwa sababu chuma na udongo havishikamani hata iwe namna gani. Yaani uchukue chuma sijui utengeneze nyumba kwamba itakuwa imara, haishikamani hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi lile jiwe likalipiga lile sanamu, lile sanamu likaanguka chini, na lile jiwe likakuwa likawa mlima mkubwa, likajaza dunia nzima. Danieli akamwambia mfalme, katika zama zinazokuja, kipindi kinachokuja, utakuja ufalme. Ninaposema ufalme, na maana kwamba ni kama hivi hii Afrika yote liwe taifa moja ambalo linatawala hii Afrika lote, ambalo sisi tunakusanya kodi tunampelekea huyo mfalme. Ndio maana yake falme, sio ufalme, falme. Sasa ufalme wa Rumi ulipokuja ukawa ni ufalme ambao una nguvu, haujulikani ni wa kiroho, haujulikani ni wa nini, lakini ni ufalme ambao ulikuwa unatisha, mkali. Na wakati huo Yesu akasema ndio njia ambayo sasa nitafika. Haleluya! Wakati ulipofika, wafalme wa Rumi wakiwa wakitawala katika Israeli, walitawala katika nusu ya dunia ambayo ilikuwepo pale wakati ule. Biblia inasema Yesu akazaliwa wakati wa Rumi wanaendelea. Haleluya! Akazaliwa, na Yesu alipokuja akahubiri Injili, akaipiga ile sanamu. Alipoipiga ile sanamu ikaanguka chini, na ikazaliwa imani hata wafalme hawakuweza kuizuia. Ikazaliwa imani ya Kikristo ambayo hata watu wenye nguvu mbalimbali wakashindwa kuwazuia hawa watu ambao walimjua Mungu, walimjua Yesu, wakashindwa kuzuia. Watu wakasema hawa watu Ajili ya watu hawa, mimi nimeteseka kwa watu hawa, mimi nimezaliwa kwa ajili ya watu hawa, watu hawa nimewanunua, nimewafanya kwa watu wangu. Kwa hiyo hautaweza kupambana nao. Paulo akaanguka chini, Saul, na kuweza kupambana. Mwisho wake na yeye akaenda Dameski. Haleluya. Kumbuka ana nyaraka ya kukamata Wakristo, watu waliomtii Yesu, watu ambao walimwamini Yesu. Ana nyaraka, ameenda kule, nyaraka zake kule, kufika kule anawaambia sasa, niombeeni, niombeeni. Wakristo wale wakamwombea, Anania akamwombea, akafunguliwa macho, mara na yeye akaanza kuhubiri Injili. Haleluya. Haleluya. Unajua watu ambao wanaipinga Injili, watu ambao wanapinga neno la Mungu hawajui kwamba wanapingana na kitu gani. Wanapingana na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wanapingana na uwezo usiokuwa wa kawaida, kwa sababu nguvu za Mungu zinatembea na hao watu wa Mungu. Nguvu za Mungu zinadhihirika na watu wa Mungu wanapolitangaza neno la Mungu na watu wanapoamini, hata ukoo wa namna gani, hata waje wachawi, hata waje majini, hata ije falme ambayo atasema sisi hatutaki watu wanaosema wameokoka, hatutaki kusikia habari zao, hatutaki kusikia ukitangaza habari za Yesu. Injili itasonga mbele. Haleluya! Injili itasonga mbele. Ilianza kwa kupingwa sana. Kuna habari moja ya Yohana, huyo ambaye aliandika kitabu cha Ufunuo. Yohana alichuna ngozi akadumbukizwa kwenye kisima, kwenye pipa la mafuta ya moto, kadumbukizwa ukafunika. Wakasema sasa tumemweza huyu mtu. Kuja kufunua, wakamtoa, jamaa bado yuko hai. Haleluya. Bado anaongea, wakasema huyu ni mtu au jini? Huyu ni mtu kweli au Mungu? Hafi. Wakamchukua wakasema sasa jamani, huyu tutashinda naye tutashindwa, tumpeleke kwenye kisiwa kimoja huko cha Patmo. Kisiwa kile kilikuwa ni kisiwa ambacho hakikaliwi na watu, kuna wanyama wakali, majoka wakubwa, hamna mtu yote anaishi kwenye kisiwa kile. Wakaenda wakamtupa, wakasema bora afie huko aliwe na wanyama. Yohana kule akaendelea kumtukuza Mungu, akaanza kupata mafunuo, akaanza kuwa na mahusiano na Mungu. Wanyama waliokuwa kule hawakumzuru, nyoka waliokuwa kule hawakumuuma, wala sumu zao hazikufanya kazi. Yohana akaendelea kuishi kule kwa muda. Baadaye Wakristo wachache wakasema, jamani, tumemkumbuka yule mzee kule, sijui yuko katika hali gani, hebu tuende tukamuone. Wakaenda kwenda kumkuta kule, jamaa bado yuko hai. Haleluya, bado yuko hai. Wakamchukua wakamleta tena, akiwa mzee sana, lakini ndani yake kulikuwa na roho ya Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi yake. Kwa hiyo watu hawa ambao walimcha Bwana ni watu ambao walikombolewa na damu ya Yesu, walikombolewa na nguvu za Mungu ili wawe watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Nilisema jana kwamba tumeokolewa kutoka katika vifungo mbalimbali. Tumeokolewa katika vifungo vya giza, tumeokolewa katika magonjwa, tumeokolewa katika shida mbalimbali. Tunapomwamini Yesu tunakuwa wazima katika roho zetu, tunakuwa wazima katika miili yetu, tunakuwa na afya tele. Watoto wetu wanalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Wanalindwa na nguvu za Mungu kwa sababu tunaye Mungu aliyetuokoa katika vifungo vya giza, aliyetuokoa katika makucha ya shetani na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunadunda. Haleluya, haleluya. Siku moja tulikuwa tunaishi maeneo ya Mkuranga, maeneo ya pwani kule Dar es Salaam. Maeneo yale Uislamu ni mwingi sana, na katika maeneo ya Uislamu ushirikina mwingi, uchawi mwingi, wafuga majini wengi. Kila nyumba kuna kijumba kimoja kidogodogo tu, yani hata hiki kikubwa cha kuabudia. Sasa nilipofika pale Kulikuwa na bibi mmoja, yani alikuwa anaogopewa eneo zima, yani kijiji kizima alikuwa anaogopa kwamba yule bibi ni mchawi, hawezekani. Wakawa wanatuambia sisi, msipite kwenye ile nyumba, msipite katika eneo la yule mama, yule mama ni mchawi, wala watoto wenu wasipite pale. Na wao wanatuambia ni Wakristo wameokoka, wanatuambia kwamba msipite pale. Mimi nikasema hivi sisi tunamwamini Mungu au tunacheza? Nikamwambia hakuna nguvu yoyote ambayo inamshinda Mungu aliyekuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaendelea, tukawa tunapita pale pale katikati, iwe ni usiku iwe ni mchana, na alikuwa anafanya kazi zake wazi wazi. Ukipita usiku ile nyumba unaona moto unawaka namna hii, ile nyumba usiku moto unawaka hivi, mchana unaiona nyumba ipo, usiku nyumba inawaka ya makuti inawaka moto kabisa. Ukienda asubuhi unakuta nyumba bado ipo na ibada wazi wazi. Sasa akasema hawa watu hawa nataka sasa niwakomeshe. Siku moja akatuma nguvu zake za giza, akatuma nguvu za giza tukiwa tumelala usiku, nikaonyeshwa katika ulimwengu wa roho kwamba kuna watu wanakuja, amebeba kitu mkononi mwake, amekuja usawa wa dirisha. Na mimi wakati huo kwa nguvu za Roho Mtakatifu nikamwambia mke wangu tuinuke. Tukainuka. Tulipoinuka tukakaa pembeni namna hii, yale majini na mapepo yakatupwa kwenye kitanda. Shoo! Nikaona kama moto umeunguza mahali pale. Baadaye nikashtuka, na niliposhtuka nikajikuta niko naomba. Nikasema kitu gani kimetokea mahali hapa? Asubuhi kabisa saa 12, hata kabla watu hawajaamka, akaja maeneo yale na kuja kusikilizia wako hai au wameshakufa. Sasa tulipoamka asubuhi, shaka, nyinyi bado mko hai? Ni wazima wote? Kaambia sisi wazima bibi, kwani kuna nini? Nyinyi ni wazima kabisa wote? Kaambia wote, yani hakuna hata mafua, hata homa hakuna. Siku moja tulikuwa tunapita, anasema nyinyi wachawi sana, mpaka watoto wenu nyie ni vigagula, nyinyi ni wachawi sana. Kaambia bibi, sisi tuko ndani ya Yesu, bora wewe uokoke, hautuwezi. Haleluya, haleluya, hautuwezi. Tuna nguvu inayotulinda sisi. Haleluya. Hatuna irizi, hatutegemei irizi, hatuendi kwa waganga wa kienyeji, wala hatuna matambiko. Tuna nguvu, tumemwamini Yesu, tuna nguvu. Biblia inasema katika Petro kwamba nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya, tunalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Funua Biblia yako katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza sura ya 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Tunaendelea mahali pale.
Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Amen. Amen. Amen.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Haleluya. Biblia inasema naye alituokoa. Amen. Nilisema jana kwamba makusudi ya Yesu Kristo ni kutuokoa. Anatuokoa katika vifungo vya giza. Anatuokoa katika mahali ambapo tumefungwa, mahali ambapo tulikuwa hatuwezi kujiokoa, tulikuwa hatuwezi kutoka. Watu wamefungwa na vifungo mbalimbali. Hata kumwambia kwamba ndugu umefungwa, haoni kama amefungwa. Na Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Haleluya. Alituokoa katika nguvu za giza. Kuokoka ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni hatua kwanza kwamba unapomwamini Yesu umeokoka. Haleluya. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ni sawa na kuingia Kwenye mlango hapa, ukiingia mlangoni unasema nimeshaokoka. Umeshaingia wapi? Mlangoni, si ndio? Lakini unatakiwa kupiga hatua uingie mpaka wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uingie mpaka ndani. Na Biblia inasema alituokoa. Tumepata msamaha ya dhambi. Tumepata ukombozi. Tulikuwa chini ya nguvu za giza. Tulikuwa chini ya utawala wa shetani. Biblia inasema akatuokoa, akaja na nguvu zisizokuwa na kawaida. Yesu akaja na nguvu ile isiyokuwa ya kawaida, akasema hawa ni watu wa Mungu, hawa ndio wameumbwa kwa makusudi ya Mungu, hawa watu si watu wa shetani, wanateseka, ni watumwa katika nguvu za giza. Akatuokoa. Haleluya. Sijui unaipata vizuri. Biblia inasema akatuokoa katika nguvu za giza. Katika hizi nguvu za giza hakuna hata mtu mmoja ambaye angeweza kujiokoa. Lakini tulipomwamini Yesu, Yesu alipozaliwa katika dunia hii, Yesu alipozaliwa pale Bethlehemu, anasema alibeba makusudi kwamba atakuja kutuokoa katika nguvu za giza. Haleluya! Nguvu za giza, nguvu za majini, nguvu za mapepo, nguvu za wachawi, nguvu za wanyamkera, nguvu za ibada za sanamu na nguvu zote za kigiza, za kipepo, za kishetani. Watu wa Mungu walipookoka, Biblia inasema akawaokoa, akatuhamisha. Haleluya! Hatupo tena chini ya utawala wa nguvu za giza. Hatuogopi nguvu za giza. Hatutawaliwi tena na nguvu za giza. Hatutawaliwi na wala hatuogopi, kwa sababu Biblia inasema alituokoa katika nguvu za giza, alitutoa katika hizi nguvu za giza, akatuweka mahali ambapo ni salama, mahali ambapo tunaweza kumwabudu Mungu kwa uhuru. Hatuko tena chini ya vifungo vya giza vya yule mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema tumeokoka, kuna maana mbili. Wokovu ni kuokoka na ile hukumu inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, aniaminie mimi hata hukumiwa, lakini asiyeniamini mimi amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa tulipomwamini Yesu, tumeokolewa. Lakini wokovu wetu hatuishii mahali pale. Unajua kuna imani watu wengine wanaamini kwamba ameenda na mizigo yake, yuko pale msalabani. Akifika msalabani amesamehewa dhambi zake, ametuliwa mizigo yake, basi yuko pale anastare. Nimeteseka mimi, nilikuwa na mizigo. Analala pale pale, anafurahi pale pale kwamba mizigo yangu imetuliwa, sasa nastarehe. Kumbe ni safari. Haleluya! Msalabani ni mahali ambapo tunatua mizigo yetu, tunaacha vitu vyetu pale, tunaondoka sasa, tunaendelea mbele kuchukua baraka zetu, kuchukua mateka. Haleluya, haleluya! Biblia inasema ametuokoa katika vifungo vya giza. Kwa hiyo njia kubwa ya Kristo, unapoingia katika wokovu, unaingia, unatoa mizigo yako msalabani, unamwamini Yesu, sasa unaingia. Haleluya, unaingia. Wakati mwingine kuna mambo mawili Mungu anatuona sisi watu wake kama watoto wake, jambo la kwanza. Pia Mungu anatuona kama ni askari wake. Taifa la Israeli Mungu alikuwa analiona ni jeshi. Wakati mwingine anasema nyinyi ni watoto wangu, hebu kaeni hapa mule, mfurahi, nitawatunza, nitawapa mvua, nitawapa kila kitu, watoto wenu watakuwa hawatakuwa mkia, watabarikiwa, nyinyi ni watoto wangu. Na kuna wakati mwingine anasema nyinyi ni jeshi langu. Haleluya, nyinyi ni jeshi langu. Kwa hiyo Mkristo ana picha mbili, ana picha ya kuwa mtoto wa Mungu, ana picha ya kuwa askari katika jeshi la Bwana. Haleluya. Katika ulimwengu huu tuna mapambano ya kupambana, ya kunyang'anya yale ambayo shetani ameyateka katika maisha yetu, ya kunyang'anya yale shetani ambayo Umeshikilia vitu vyangu, sasa ni wakati wa kurudisha. Ninapambana na kunyang'anya mateka, ninanyang'anya mateka, ninarudisha ambayo imeibiwa, ninarudisha ambavyo ilichukuliwa, ninarudisha ambavyo vimeshikiliwa katika maisha yangu. Haleluya! Unajua vita ya Kristo si kukaa kimya kumsubiri shetani akija sema, shetani wewe nitakupiga, alafu unatulia. Haleluya, haleluya. Kuna Wakristo wa namna hiyo, wanasubiri mapambano, shetani aje awachokoze. Akichokozwa ndio anaamka, kwa jina la Yesu, hauwezi wewe, hauwezi wewe, wewe umeshindwa tayari. Anarukaruka. Biblia inasema shetani kama nini? Mnamjua simba anavyoinda? Eh? Mshaona kwenye TV, kwenye picha simba anavyoinda. Simba anavyoinda, yani haendi haraka haraka. Akikuta pundamilia wamekusanyika namna, akitisha au akimwona wanakimbia, wanazunguka kule, yeye hana haraka. Anazunguka tu. Anapatikana mmoja anashangaa shangaa.